Member of Empress. Kwa majina ni Luko Lomelo Gwela Nangenda mwenyewe, aka MCA mtarajiwa wa leo. Mimi naanza na kusema kwamba wale watu wamekuja hapa wameongea mambo yao, porojo yao mingi sana.
Masai anajua siasa.
Uno ile Masai
Especially wenye wanatumwa na mtu wa Kitale anaitwa Natembeya.
wewe
Huyu mtu anaitwa Natembeya ni mtu Burukenge. Number one, Natembeya wakati Jirongo amekufa na Jirongo alikuwa kiongozi ambayo alikuwa anafaa ni mtu. Lakini siku ya mashishi hii mtu hakukanyaga mahali popote kwa mashishi ya Jirongo.
alikuwa hospitali, wacha ufala
Na hii mtu amejifanya amefunjika miguu. So inamaanisha katika familia ya Mulembe na wale wenye walikuwa wanatembea na torch, Watiriki unajua siku walienda na matorch. Hii torch ilifanya kazi. Na hii torch ilifanya kazi vizuri sana. Na tumeona mahali imefunjika mguu. Hakuapia kwa mashishi ya Jirongo.
wewe, wachana wewe bwana, wacha ufala, wachana na Natembeya.
So watu waambie, we relax, we relax, we relax.
Wewe uza Ruto yako bwana, bwana uza Ruto yako
Unajua ukiambiwa facts, we tulia, mimi niongee.
Ukikuza na
Wakati uliongea hapa mimi sijaongelelea.
Wanjala, pea Masai nafasi.
ukikuza Natembeya, hapana, siwezi ongea uongo
Mimi
Wewe ukiongea
kwa mdosi yangu.
wakati ukiongea hapa hakuna mtu
haukuwa interrupted.
But hawezi ongea uongo kwa mdosi wangu.
alikuwa anakuwa interrupt. Umesikia?
Pea Masai nafasi.
So wacha
Ai, Natembeya ujue ni
Na ni
niwaambie.
mdosi wangu, so ukiongea jua kitu unaongea.
So niwaambie.
Wanjala, pea Masai nafasi yake.
Mimi nataka niambie watu wa Mulembe.
Wewe
Na ni kweli tochi ilifanya kazi.
Tochi ya Watiriki imefanya kazi
wapi?
Si ndio?
na imeanza kwa mguu.
Wanjala, kubali.
Si Ruto wetu ndiye alikuwa anakataa.
So na mimi nataka niwaambie 2027 hawa huyo mtu hata kurudi kwa hiyo governor pale Trans Nzoia ni ngumu kama mawe.
Aje.
Ko sawa.
Huyo mtu anaenda kuanguka asubuhi na mapema.
Wewe utapiga kura Trans Nzoia?
Wacha nikuambie, mimi nimetoka Uasin Gishu County Hero.
Wanjala, pea, nitakudefend. Wanjala, pea
Kwani
Niko na
nafasi.
Uasin Gishu ndio Trans Nzoia?
shamba Kitale, my friend. Baba yangu alikuwa among bodyguards wa
Bwana wewe wacha bwana. Wacha nikuulize swali. Masai wanako hapa Kajiado.
However, some leaders from the ODM
Wewe unatuambia
nasikie we ngoja.
party
Huyu si
Baba yangu alikuwa
Kajiado
Masai, huyu ni Masai gani?
among
Wewe ushaona Masai
on his
sio
bodyguards
anakaa huyu?
issue of
Masai.
wa
addressing
Nani amesema?
Biwott Total Man.
the former president Uhuru
Waambie aseme majina
Ye,
Kenyatta.
yake.
wewe sikia my
Hapana.
Waambie sema
friend, we relax.
Mimi ndio lawyer wake.
majina yako, sema majina yako.
So kule
Mimi ndio lawyer wake.
Wewe sema, aseme majina yake.
we ngoja bwana, we ngoja uambie
Mimi najua jina yake.
But
ukweli.
We, nitakudefend, mimi ndio lawyer wako.
huwezi ongelea Natembeya vibaya.
Kule Trans Nzoia Wakalenjin wenye wako huko ni wengi sana.
Ongea 1 hour. Si ndio?
Na sisi hao Wakalenjin wenye wako hapo hivyo, because tunasikia sasa kuna mambo ya nylon na Bantus
Wengi ni ngapi?
Si ndio?
kenye inaendelea. Sasa sisi kama nylon tumesema huyo mtu asirudi katika hiyo uongozi.
Wewe ni nylon mgani?
Wanjala, tupe nafasi.
Are you playing nylon ama
Huyo mtu ni mwizi, na huyo mtu wakati alikuwa county commissioner wa Narok County.
Tuko island. Tuko island.
ati Narok? Si unasikia hata hujielewi.
Sikiza, wewe sikiza. Akiwa commissioner wa Narok County, hii Mau Forest watu wengi wamepotea hapo sana ndani ya hiyo Mau Forest.
Wanjala, tupe nafasi tuongee.
Alafu huyo mtu ati ndiye mnataka sasa atuletee ati mwelekeo.
Nani alikuwa deputy president?
Mimi nataka niwaambie ukweli hapa. Huyo mtu hawezi tupangia ground yetu.
Na ni kweli.
Huyo mtu hawezi tuambie ati sisi tufanye mapenzi yake. Tumedecide kama wananchi.
Kama kuni.
Tunajua ukweli mahali iko. Tunajua miisi na tunajua mwenye anajifanya malaika saa hii, na kuna wakati alikuwa uongozini. Mimi nataka niwaambie kama vile Mheshimiwa Rais wetu President Ruto anasema kwamba nataka track record ya kila mtu ili uchukue uongozi. Kiongozi achaguliwi kwa sababu ya hairstyle, ati kwa sababu amenyoa kipara zaidi kushinda mwingine, ati kwa sababu ni sura mzuri.
Ati kwa sababu ako na dimple.
Anachaguliwa kwa sababu ya kazi ambayo amefanya. Huyo mtu tumeona uongozi wake ni mbaya, watoto walipatikana River Yala, na ukweli isemwe.
Na wale walipatikana kwa kanisa wamekufa, wamechomewa kwa kanisa.
Ukweli usemwe.
Kwa nini hausemi hiyo?
Wanjala, Wanjala.
Hii evidence uko nayo?
Sema wale watu walichomewa kwa kanisa pia.
Wanjala.
Wewe sikiza.
Wewe wacha kusema ya wa forest. Kuna watu walichomewa kwa kanisa.
Matiang'i, wewe ngoja.
Swali, kuna watu walichomewa kwa kanisa. Bwana wacheni hizo bwana.
Wanjala, mi ndio lawyer.
Matiang'i mmoja.
You are trespassing.
Kuna watu walichomewa kwa kanisa.
You are trespassing.
Matiang'i mmoja.
We gave you your time, you talked, we never interrupted.
Huyu mtu tumempatia nafasi akaongea, na alikuwa anaongea fitina yake na upuzi yake, sisi tulikuwa tunasikiza.
Lakini usiongee porojo.
I will defend you.
Lakini saa hii, saa zile tunawaambia facts, wanaanza kuumia roho. So mimi nataka niambie Wakenya namna hii. Matiang'i tumeona uongozi wake. Matiang'i wakati 2020 hapa Nairobi alisanya mapikipiki za vijana akapeleka kwa police station.
Na mpaka saa hii kuna vijana ambaye hawana pikipiki. Kuna mwingine namjua mmoja ambaye maisha yake iliharibika kuanzia hiyo siku kwa sababu alinyang'anywa pikipiki. Mimi najua Matiang'i ni very, yani ni mtu mbaya, roho chafu ambaye hatuwezi kubali. Better a Satan we know than an angel you don't know. Lakini huyu Matiang'i amekuwa kwa uongozi, tunamjua Kenya amefanyia vijana wetu, amefinya walimu, amefinya wananchi, watoto wenye walisoma hiyo wakati hata saa hii hawajielewi, hata kazi kupata because masomo yao iko chini. Mimi nataka niwaambie leo, kama Oscar Sudi yako katika nchi yetu ya Kenya, na Oscar Sudi ni mkarabati kama vile nyinyi mnajua.
Ndio uchunge ng'ombe.
Wengine wanasema Oscar Sudi hakwenda shule, lakini mambo anafanya anashinda hao watu wa madiploma. Mimi nataka niwaambie ukweli, huyu ndio kiongozi ambaye saa hii akisimama ako na akili ya kuongoza nchi yetu ya Kenya.
Natembea.
Siki Natembeya wapi? Natembeya anaweza pata Oscar Sudi wewe kijana?
Wewe naweza tembea uongozi Natembeya na Oscar Sudi.
Wewe ngoja, wewe relax my friend.
Wewe wacha bwana.
Sikiza Oscar Sudi wakati alifika katika mazishi ya Jirongo.
Oscar Sudi ni kateli ya Ruto.
Mazishi ya Jirongo, Oscar Sudi alipofika hivi pap akakuwa na akili kushinda hao viongozi wote. Hao viongozi wengine wote walikuwa na fitina. Oh, sijui hivi Jirongo amefanya nini? Si nyinyi mumeona mahali torch ilifanya kazi.
Ndio.
Na Oscar Sudi alisimama akasema hivi, kuna uwizi inaendelea katika familia ya Jirongo. Shamba ya Jirongo inapotea kule Ruai.
Na Ruto.
Na ni wenye wanaiba walikuwa wamekaa hapo, na ni watapeli na wezi.
Si Ruto ndiye Ruto.
Akawaambia kwamba hizi mahema ambaye ziko katika hii mazishi zitatoka zote na hao watoto watabaki bure. Sasa tufikirie vile hao watoto watafanya nini? Watasaidika. Wewe Sifuna umekuja na porojo, fitina, oh, sijui nini. Na mimi nataka nikwambie wewe Sifuna. Sifuna, Raila alikurokota. Wakati Raila amekurokota, amekuweka katika ODM.
Unavaa koti ya mbao na tusi Sifuna anavaa.
Wewe toka hapa kumpafu. Wewe kijana wacha ujinga bwana.
Mwambie katafute.
Wewe enda utafute mjengo ufanye, wacha mchezo. Sikiza.
Ona koti amevaa na anatusi Sifuna.
Sikiza. Wakati we toka hapa kumbavu wewe.
Ona koti yenye amevaa. Koti ya 150.
Hii koti ni 10,000 hii.
Koti ya hii kitu ya 150 na Sifuna anavaa suti ya 40,000.
Hii ni 10,000. Hii ni 10,000.
Ile suti Sifuna anavaa ile suti Sifuna anavaa inakulisha mwaka mzima kwako na inakulipia rent.
Au angalii ranks. Angalia tu ranks my friend. Ai. Hiyo ni wewe unavaa ambao hata kiatu mwenyewe peke yako.
Hata ndevu peke yake hauna pesa. Kiatu yangu na hii yake inakaa hii ni unatuambia nini?
Hii ni 10,000, hii ni 5K, hii ni 5, hii ni 5,000.
Ona kiatu inakaa kama sijui nini.
Hii ni 5,000 utafika kweli? Hii ni 5,000.
Masai, wacha tukwambie, wacha na Sifuna.
Socks hata umevaa.
Ona socks yenye nimevaa, huwezi vaa, ona.
Umevaa socks? Wewe mtu mjinga zaidi.
Ona koti gani hii?
Hii koti hauwezi afford.
Mwanaume unavaa koti inakaa hii.
Hauwezi afford. We, hauwezi afford hii koti my friend.
Wewe wacha bwana.
Hebu toka hapa wewe kijana.
Jalo umevamia client wangu.
Wewe koti mbaya hii ndio mnatuambia.
So sikiza my friend. Oh, huyu anajaribu kupoteza point ambayo nilikuwa nayo. Na hata kitambulisha hana. Wabu angalia watu wenye Natembeya anaenda, watu wenye warizo na wana akili. So mimi nataka niambie Wakenya kwamba katika hii safari yetu ya Canaan ya Singapore, William Samoei Ruto, yero mimi niko na bibi tatu saa hii.
Na uoe kwanza.
Niko na boma tatu wewe. Wewe unaweza weza familia yangu kweli? Wewe wacha upuzi. Mimi nataka niwaambie, Ruto anatengeneza Kenya ikuwe Singapore.
But we will respect Sifuna.
Saa hii barabara, oh, kwanza hata huyo Sifuna ndio alikuwa niko hapo.
Hiyo naye nawaambia.
Huyu Sifuna Raila alikurokota. Raila alikurokota kwa barabara, saa hizi umeanza kuja kugurumia ndani ya ODM. Unagurumia ndani ya ODM na unapigia kelele Oburu Odinga. Inafaa uheshimu Oburu Odinga kwa sababu Oburu Odinga ndio sisi tumeachiwa, tukaambiwa huyo ndio kiongozi wetu. Na William Samoei Ruto ndio Raila alituachia akatuambia huyu ndio anatupeleka Singapore. Na sisi kama watu wa broad based government hatuwezi convinsiwa na watu, tuko hapo na hakuna mahali tunaenda. Asanteni.